Ni matumaini yangu hubuheri wa afya, ni kukaribishe katika chaneli yako ya AtherTV upate kufahamu matukio mbalimbali ya kimichezo na habari kubwa za kimichezo na mambo mengine mengi. Habari kubwa ambayo imeendelea kuwa gumzo ni kuhusiana na sakata la aliyekuwa mchezaji wa Yanga Bernard Morrison pamoja na klabu hiyo baada ya kusemekana ya kwamba mkataba aliosaini ulikuwa na mapungufu, na hivyo shirikisho la mpira Tanzania TFF likatoa maamuzi ya kwamba sakata hilo basi watalipeleka katika kamati ya maadili, lakini mchezaji huyo wakamruhusu kuendelea na shughuli zake za kimpira. Jambo lipya ambalo limeibuka katika sakata hilo linadaiwa ya kwamba vibali vya kuendelea kufanya kazi hapa Tanzania vya mchezaji Bernard Morrison bado viko kwa wale waajiri wake wa zamani ambao ni Yanga. Na klabu hiyo inadai ya kwamba kweli vibali viko kwao, lakini hawataachilia vibali hivyo mpaka pale watakapomalizana na mchezaji huyo. Kama tunavyofahamu ya kwamba unavyomleta mchezaji wa nje kuja kucheza katika kilabu chochote hapa nchini Tanzania, basi wewe mwajiri unawajibika kumfungulia au kumwekea vibali vyote vya kiserikali ya kwamba ni mwajiri wako na umemwajiri afanye kazi chini yako. Hivyo basi Bernard Morrison alivyotolewa Ghana kuletwa katika ligi kuu nchini Tanzania na waajiri wake wa mwanzo ambao walikuwa ni Yanga, Yanga walimkatia vibali vyote vya kazi vya kumruhusu mchezaji huyo afanye kazi hapa nchini Tanzania. Lakini baada ya mchezaji huyo kuhamia katika klabu ya Simba, inavyosemekana ya kwamba vibali vyote vya kazi bado viko chini ya Yanga. Lakini kulifafanua hilo hapa tunaye afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, yeye ametueleza kuhusiana na sakata hilo.
Tulipokea hiyo barua kutoka kwa ofisa mmoja wa Wizara ya Kazi akituelekeza hivyo, lakini na sisi bahati nzuri tulimjibu tukawaeleza kwamba yule bado ni mchezaji wetu na bado mwajiriwa wa Yanga, sababu hata katika hukumu ambayo imetolewa imeonyesha kwamba mkataba upo, isipokuwa una mapungufu na mapungufu yale hayawezi kufanya mkataba kuvunjika. Kwa hiyo tuliwajibu Wizara ya Kazi, lakini kilichotushangaza kama klabu ni kwa nini wizara imekuwa na interest ya hili jambo, hasa kwa Bernard Morrison. Kwa nini ofisa huyu ameamua kutuletea barua hiyo tena kwa maneno makali, kutuambia turejeshe haraka kibali hicho? Kwa hiyo tumejiuliza na tukaona kwamba kwa mfano tumekuwepo Yanga kwa muda mrefu, kwa mwaka mzima huu tulikuwa na wachezaji wengi wa kimataifa. Sadney alikuwepo pale, Juma Balinya alikuwepo, alikuwepo Isa Bigirimana, wote hawa mikataba ilivunjwa wakaondoka, na hatukupata barua ya wizara kutuambia turejeshe kibali cha hao wachezaji. Sasa tumeshangaa kwa nini katika hili kuna interest gani imejitokeza, lakini tumewajibu kwamba ni mchezaji wetu kiungwana kabisa, na tunataka kama ni afisa anajaribu kutumika, basi tunamuomba asiingize serikali katika sakata hili, kwa sababu sasa hivi sisi tunaamini kwamba serikali yetu inatenda haki, inataka mambo yaende kiweledi, na kwa kuzingatia misingi ya sheria na taratibu. Kwa hiyo kama sio mchezaji wetu, kama tulivyofanya kwa watu wengine, tungeweza kupeleka hiyo taarifa wizarani, kwa sababu sisi Yanga ni wastaarabu. Lakini haya anayotaka kuyafanya huyo afisa yanaonekana kabisa kwamba yanashinikizwa kutoka sehemu fulani juu ya hili jambo. Tumejiuliza kwa nini hiyo kwa Morrison na kwa nini sio kwa wachezaji wengine wengi ambao tumekuwa nao au wafanyakazi wengine wengi ambao tumekuwa nao kwenye sekta labda ya coaching ambao tumeachana nao na hatujawahi kuulizwa.
Sasa mnafanyeje? Na si mnatakiwa, kwa sababu hamko naye sasa hivi Morrison, si mnatakiwa mtoe hicho kibali?
Tumewaambia kwamba bado ni mchezaji wetu na shauri letu linaendelea na mkataba bado upo na unatambulika na taasisi zote. Kwa hiyo tutarejesha endapo hili shauri litakwisha na tutakapokuwa tumeona kwamba kuna umuhimu wa kurejesha, lakini sio kutushinikiza kwa sababu ambazo labda huyu afisa mwenyewe amezitaka, kwa sababu hatujawahi kuona msimamo wa wizara tutaka tufanye hivyo kama wizara kwa kipindi chote ambacho tumekuwepo, isipokuwa sasa hivi.
Sasa mtafanyeje? Huyu si mnaweza mkamzuia kule asicheze, maana atakuwa hana kibali sasa cha kazi, maanake kibali cha kazi mko nacho nyinyi, si mtamzuia
Vitu vingi vitaendelea na yote yatakayoamuliwa ndio tutakuja kujua hapo baadaye, lakini sasa hivi umma ujue kwamba yule bado ni mali ya Yanga, ana mkataba na Yanga na yote haya na kibali tunacho sisi, na hata kwenye usajili kule tunaye sisi bado.
na kibali hamkiachii.
Simba wameomba, lakini bado tunaye sisi na hatutamwachia mpaka sakata limalizike. Na jana tumewasilisha rufaa yetu kule CAS, kwa hiyo tusubiri shauri hilo liende, Tuone tunafanyaje, linaamuliwaje kwa haki, basi mambo yaendelee.
Kwa hiyo Kwa hiyo manake mnamfanya sasa Morrison awe njia panda kuchezea Simba, kwa sababu kama kibali cha kazi bado mnacho nyinyi na mmegoma kukitoa, manake mnamzuia asitumike, asifanye kazi Simba.
Sisi hatumzuii, sisi tunataka taratibu zikamilike ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Sasa atafanyeje kazi?
Kwa hiyo
Atafanyeje kazi kule kwa mnyama wakati kibali mnacho nyinyi? Hapo ndio njia panda.
labda ndo hizi sarakasi zinazoanza za kutolewa mashinikizo, tushinikize, tufanye nini ili aweze kucheza huko, lakini sisi tunataka sheria zifuatwe na kanuni zifuatwe na taratibu zifuatwe.
Kwa hiyo nyinyi, kwa hiyo kibali mmegoma kukiachilia cha kazi cha Morrison.
Hatujagoma, lakini tunafuata utaratibu kwa sababu bado ana mkataba na sisi, bado tuna kesi. Kwa hiyo unawezaje kutoa kibali cha mtu ambaye bado una kesi naye, bado unamhesabu kwamba ni wa kwako kwa sababu una mkataba naye na mkataba haujavunjika.